Karibu kabisa ndani ya 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwendesha Lukali Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye nahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tupo katika makao makuu ya Ali Bonge, tupo Mnazi hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam, tunaweza kusema hivyo. Ali Bonge mzima?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu tupo kidogo kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda.
Sasa unajua tuko mjini.
Tunaona Wanasimba mnafurahi kweli kweli baada ya kuona magoli mawili, maingizo mapya yameanza kufanya yake huko pre-season.
Ni kweli ukiwa kama mwanachama au mpenzi wa Simba au shabiki tu wa football, unapoona klabu kama vile inakusanya watu wapya, alafu mechi ya kwanza tu ya majaribio ya friend game ile mnapata matokeo kama vile ya kupata magoli mbili na goli zenyewe zote zinafungwa na watu ambao wamekuja ni wageni, hamna kila sababu ya kufurahi.
Ndio. Ndio. Ali, tuliweza kushuhudia hivi karibuni draw ikichezeshwa wekundu wa Msimbazi Simba katika hivi sasa mnashiriki katika michuano ya klabu bingwa, mnaanzia kule Botswana. Namna ambavyo unavyozitazama sajili zako za wekundu wa Msimbazi Simba zilizosajiliwa ndani ya kipindi hichi, mnaelekea kimataifa, mnaenda kuwa ni mchezo namna gani, ama unaiona Simba ikifika wapi zaidi?
Sitokwenda mbali kwa sababu siku moja mshai kuniuliza nikawaambia sitafika mbali kwa sababu ya mwalimu tuliokuwa naye. Na nowadays jukumu la kusajili timu analo yeye. Botswana siamini kama kuna timu, japo kwa tushai kutolewaga na timu za huku kusini miaka 7 6 nyuma huko, lakini siamini kama ile timu ambayo tumepangiwa inaweza kwenda kututoa ikatoa kwenye mashindano hatua za awali. Hapana, kwanza sisi jina letu limeshakuwa kubwa Afrika, umeelewa? Jina tu peke yake mtu anaposikia Simba Sports from Tanzania, Dar es Salaam, kidogo inakuwa inamtia wengi yani.
Ndio.
Lakini sidhani kama tukatolewa, japokuwa tuna timu mpya. Siamini kama tukatolewa na timu ndogo kama hiyo, japokuwa ni ina umri yenyewe ni timu nzee kidogo, lakini siamini kwa sababu kwenye ramani za Kiafrika sijaiona mara nyingi ile timu.
Ndio.
Siamini kama inaweza katusumbua. Naamini tutapata matokeo mazuri tu na tutasonga mbele ya mashindano. Yes.
Wekundu wa Msimbazi Simba watasonga mbele katika mashindano. Simba anashika nafasi ya 5 kwa ubora katika lenki hizi za kafu zilizotolewa. Mtani wako Young Africans anashika katika hatua ya 12. Jana tuliweza kumsikia rais wa Young Africans pamoja na mwekezaji ambaye ni mdhamini wa Young Africans kwa upande wa mbele ya Passport Pesa, wamebadilisha malengo, sio makundi tena, na wanataka Young Africans kwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Namna ambavyo unazitazama sajili za Young Africans walivyozisajili kwa hivi sasa na malengo yao, unaona Young Africans wakienda kufanikiwa?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Hizo taarifa mimi nimezisikia, lakini mimi nataka niwakumbushe tu jambo moja. Kule tunakokwenda kule, ile ni international level. Yaani kule hakuna ubabaishaji, hakuna magumashi. Yaani kule uwezo wako kwenye pichi ndio utakao ufanyaje? Usonge, sio bla bla. Si umeona Simba mpaka anashika nafasi ya 5, tulikuwa tunakula daladala sisi kama si mnakumbuka.
Ndio.
Na ukaenda huku nakula 5, ukija huku nakula 4, ukaenda lakini tumehangaika mpaka tukaya sehemu tukaseto tukakaa sawa sasa, na unaona tunavyokwenda mpaka tumefikia level hii ambayo tunayo sasa. Hii pwampo ya mdomoni tu ya kusema tunataka, kwa sababu hata msimu uliokwisha maneno yasi waliyasema, lakini ikaishaje? Wewe unakumbuka mapema tu akawa wameaga mashindano.
Mapema tu.
Sasa na hii pia wasilete bla bla kwenye vinywa, yani waende kwenye pichi wakafanye kazi kwenye pichi, na kule wakumbuke hakuna miayusho kule, hakuna bla bla, yani hakuna mipango, hakuna kununuana, hakuna chochote kule.
Ndio. Ndio. Kwani ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuna mipango hiyo unaizungumza?
Wewe hujui au wewe uoni?
Mimi sielewi Ali Kamwe.
Mimi naitwa Ali Bonge.
Ali Bonge.
Wewe uoni au hujui?
Wewe unaona nini?
Nikuulize swali moja. Wewe unafanya interview za michezo na mara nyingi unakuwa unakwenda, ulikuwa unahudhuria viwanjani.
Ndio. Ndio.
Angalia mechi za kwanza Simba, afu angalia mechi za Yanga. Ni kweli Yanga walikuwa na uwezo mkubwa wa kupata matokeo yale ambayo wanayapata, ukitofautisha na Simba jinsi walivyokuwa wanapata shida, wanatoili kupata ushindi. Yaani mechi unapata goli moja kwa shida, kwa mbinde, au goli mbili, yani kwa mbinde, lakini wenzetu wanamtia mtu chuma 5, 4, alafu ize, yani sio mechi ngumu, yani rahisi ize kabisa yani.
Lakini Yanga si walikuwa na utwanga kweli kweli.
Mtu anasimama hivi pale pale alipo mpira unamkutia na anafunga, refa anageuka anambia twendeni huko.
Kule hamna hivyo vitu, ndio maana nikasema kule hakuna mipango.
Unahisi Young Africans wanacheleweshwa nini kufanya vizuri ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Bado hawacheleweshi uwezo.
Wanafanya sajili bora lakini.
Wafanye ndo waende. Kwani hata sisi tulikuwa tunahangaika tunakula panchi panchi. Si ilikuwa hivyo hivyo. Na wao waandae timu, watafute watu kule kwenda kufanya kazi. Sisi umeona hizi timu ambayo mimi kuna mtu mmoja niongea naye wa ndani kabisa, anambia bro, sisi tunatafuta timu ya kwenda kushiriki kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa. Ndio timu tunayotengeneza sisi, sio tengeneze timu kwa ajili ya ligi ya Dar es Salaam au ligi ya Tanzania. Sisi tunatafuta timu ya kwenda kushindana Club Champions Africa.
Sajili hizi ambazo Simba amezifanya hivi sasa.
Ni sahihi kabisa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, tena hasa klabu bingwa. Tunatengeneza timu ya kwenda klabu bingwa, sio ligi. Yes.
Unaiona wapi Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao kwa hivi sasa mnashiriki? Miaka ya hivi karibuni mmekuwa mkiishia katika hatua ya robo fainali. Msimu huu target ya viongozi pamoja na mashabiki kutinga katika hatua ya nusu fainali. Mnajiona mkiingia
Sisi kwanza nikukumbushe, si hatujaishia robo, mwaka huu tumecheza finali uliokwisha.
fainali? Msimu uliopita katika kombe la shirikisho, klabu bingwa hatua yenu ni robo fainali.
Wewe unazungumzia klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa ndo tumeingia, ndo maana nakwambia tunatafuta si nataka timu ya kucheza klabu bingwa. Sio Tanzania. Sisi tuna focus na kule ambako kunatupa jina Afrika. Sababu sisi hizi nafasi ya 5 mzee. Zamani vitu tulikuwa tunasikia kwa watu, timu za magharibi tulikuwa tunazisikia, lakini sijui mnalielewa hilo.
Ndio. Nakuelewa.
Draw zile zikipangwa tunaona tu matimu mengine mengine, lakini sasa nowadays unaona anakwenda healthy, anakwenda try again, tunaona bwana kiongozi huyo yuko kwenye draw ya makundi anapangwa. Tuna enjoy, tunajisikia raha sana.
Ni furaha.
Tuna enjoy, tunasikia raha.
Ndio. Tunaelekea katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika msimu uliopita mengi yalikuwa yanazungumzwa. Kuelekea katika msimu mpya, kabla hujaanza, maneno yako kwa viongozi wa mpira hapa nchini kwetu Tanzania, nini kifanyike, nini kisifanyike kabla ya kuanza kwa ligi?
Mimi kwanza nianze na viongozi wangu wa klabu ya Simba. Mimi kuna swali linanila sana kichwa na linanisumbua na sijui kwa nini viongozi wamekalia kimya. Hichi kitendo cha mtu mmoja kudhamini timu 8. Mimi nilikuwa naomba viongozi, yani wenye nafasi ya kulisemea ile na kuongea na TFF, wakaongea na TFF. Inatupa shida, inatuharibia mpira. Mtu mmoja anadhamini vipi vilabu 8? Matokeo yake ndo kama yale sasa. Mechi zetu sisi zinakuwa ngumu, za kwao zinakuwa rahisi. Kwa sababu gani? Yaani viongozi wa Simba wawe makini. Kwa walizungumzia ili wasinyamaze, tusiendeshwe. Wae kama kiongozi wetu wa msimu Babla. Babla kumbuka kuna mambo yatokea kipupuzi akataa hapa na watu wakamsikiliza na akafanyiwa kazi. Wai haya yasisemwe. Mtu mmoja anadhamini vilabu 8. Mtu anakunywa naye chai saa 7 mchana, saa 8 mpaka saa 10. Wanaingia mikataba mipya afu saa 10 wanakwenda uwanjani na kufungwa mtu. Ndio mpira ulivyo. Unaingia na mkataba saa hizi. Baada ya masaa mawili au saa 1:30 unakwenda naye kwenye pira na unaenda mmekaa mnakunywa chai asubuhi, chakula cha mchana mnakula wote, mnaingia mikataba mipya, alafu jioni mnakwenda uwanjani na kucheza. Huyo mtu anatoa upinzani anatoa wapi? Na ushaingia naye mkataba mpya. Upinzani unatoka wapi?
Kwa hamtaki GSM aendelee kudhamini baadhi ya vilabu.
Mpira hutaki hivyo bwana. Uliona wapi duniani mambo hayo? Mtu mmoja ligi moja ana klabu 8. Uliona wapi? Ndio mpira utaendelea hivyo? Hatuwezi. Mimi nataka viongozi wangu kwani hii kabla ligi haijaanza walisemea hilo kwanza, walikemea hilo kabla hatujaenda huko mbele ya safari.
Ali, kuna hili la Clement Mzize ambao kwa hivi sasa linazungumzwa kweli kweli. Kijana, ofa zimekuja, watu wa nje wanamhitaji kijana atoke, lakini kijana bado anaendelea kuwa na mkataba na timu yake. Tunaona hivi sasa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba mmelivalia njuga ili swala. Semaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally aliweza kutoka hadharani na kuzungumza kwamba kijana ni wakati wake hivi sasa kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya mipaka ya Tanzania. Hii kwa nini vita hii mnaingilia?
Yani mimi labda niseme neno moja. Ahmed hajaingilia vita. Yeye amezungumza kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Maybe amezungumza kama Mtanzania tu. Hata mimi nikisema nitasema tu kama mpenzi wa football au mtu wa mpira. Nikizungumza nitazungumza tu kwa sababu ya Utanzania wangu na kijana yuko Tanzania. Lakini ukienda ndani zaidi unaona kama Yanga wako sahihi, lakini upande mwingine unaona kama hawako sahihi. Ukija kwenye maisha ya kawaida ya kichezaji ya sisi watu weusi, Yanga walitakiwa mwache dogo aende akaangalie maslahi mbele ya safari.
Sababu wao wamekaa naye misimu mitatu au minne tangu amemtoa huko chini na ameshawasaidia vya kutosha, wangemwacha kwa sababu Kiafrika Afrika au Kitanzania kikwetu hapa dau walofika wa jamaa ni hela nyingi ile kwa wachezaji wetu wa kibongo, ile hela ni nyingi. Yanga wangeangalia hili pia isiwekee picha mbaya kwa baadhi ya wachezaji, kwa sababu kama mtu anakuwa anajionea na uwezo, anasema Yanga wakiangalia kwa Mayele, wakiangalia kwa Fei, wakiangalia kwa huyu Mzize, Yanga wana wanapenda kung'ang'ania watu, nao inaweza kuwaletea sifa mbaya. Umeelewa? Yaani kwa upande wao nao waliangalie, inaweza ikawa inajengea hila. Kaa ukienda pale ukiwa na uwezo ukitaka kutoka wakuachiwa na kung'ang'ania sio nzuri. Waliangalia kwa upande mwingine wao, kwa sababu ndio kijana wao wamekuwa naye na wana mkataba nao, wana haki ya kuendelea kutaka kumng'ang'ania, kwa sababu mimi ninachokijua Yanga watakaoendelee yule yani wale, mimi naamini hata kija mtu akisema anatoa 1500 Yanga wamwachie, kwa sababu tu wana target naye, wana mipango naye yule, kwa sababu klabu yao wale kwa jinsi ilivyo sasa hizi ni klabu ambayo inamhitaji Mzize kwa asilimia kubwa tu.
Ndio.
Umeelewa? Na wakijiangalia na kukwenda huku, tukimwachia huku mapema huku, je, nani anaweza kutusaidia?
Ndio.
Wapo watu wanaweza kusaidia, lakini wakiangalia mchango wake yule jamani mkubwa, that's why wanakuwa wazito kumwachia.
Ali, siku ya jana Young Africans waliweza kuingia mkataba mpya na mdhamini wao wa mbele hapa bilioni 21. Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuingia mkataba mpya na Betway bilioni 20. Watani zetu wamewazidi bilioni 1.
Ni sahihi. Ani kila mtu na mipango yake. Ni sawa. Wao wa kwao wametoa hela hiyo, sio kote ametoa 20. Kwa upande wetu ni sawa.
Young Africans ni dude kubwa.
Sio dude kubwa. Ukisema dude kubwa unamaanisha nini? Kwamba yani hapo ndo wametuzidi nini sasa?
Bilioni 1 si mchezo.
Hamna kitu. Ni kawaida. Kwanza mwezi kwenda sawa kwamba wale watu 20 na watu 20 sio rahisi. Sio rahisi. Kila mtu anavyoingia mkataba na mtu ambaye anaingia mkataba, makubaliano. Bwana mimi nitatoa hichi, wewe utatoa hichi. Mimi najua wamepigana hao kutaka kusema 21 watuone kweli kama tumefanya wametuzidi.
Nongwa.
Nongwa.
Shukrani sana.
Aya, asante, asante sana.